Kwa kuanza, tulianza kwa kuelezana kuhusu anwani za makazi, ambapo tulijaribu kupitia kujua anwani za makazi ni nini, kuangalia faida za kusimikwa mfumo huu wa anwani za makazi, ili watakapokwenda huko mtaani waweze kuzielewa vizuri na waweze kuzieleza kwa watu, waweze kupata taarifa kirahisi kupitia hao watu watakaokuwa wanawahoji. Lakini pia tulifika stage ya kuweza kufundishana namna ambavyo watakwenda kugawa hizi namba kwenye mazingira yetu ambayo tunakwenda kutoa hizo anwani. Tumepitishana kuona ni namna gani ambavyo namba zinatolewa kwenye mazingira ambayo yamepangwa, lakini pia katika mazingira ambayo hayajapangwa, ambayo ndio sehemu kubwa ambayo tutadili nayo kwa halmashauri yetu.
Mkuu wa wilaya kwamba zoezi hili mbali na kwamba tunalenga kwenye anwani za makazi, lakini linatoa ajira. Hii yote ni ajira mheshimiwa. Hii ni ajira. Kwa tupigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amesema zoezi hili lifanyike. Hii ni ajira mheshimiwa. Kwa zoezi hili mbali kwamba sisi tunalenga anwani za makazi, lakini linaenda pia kuongeza kipato cha Watanzania, kutoa ajira kwa vijana wa Tanzania, kuwapa exposure na kadhalika. Na wale watakaofanya vizuri ndio mwanzo wa CV ya ajira ndani ya serikali. Na kuelezeni ukweli, mkuu wa wilaya yuko hapa. Lazima tutawapata vinara, lazima. Kwa sababu wataalamu wataingia kwenye mtandao, wataangalia wewe ulikuwa unaweka data vibaya, majina vibaya. Tunaenda kwenye data cleaning, lakini yupo mtu ambaye ameelewa na yuko tayari kuuliza, anaingiza data vizuri. Kwa hiyo naamini kwa wale ambao hawana ajira, hii ni moja ya CV nzuri sana wakati wa kuomba ajira kwenye serikali na sehemu zingine.
Leo tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Ili zoezi mfanye ndani ya siku 10. Hivi mnashindwa kutengeneza kupita nyumba 30 kwa siku? Inashindikana? Eti ninyi mmewaandaa, kama wamechoka tafuteni wenye stamina. Mmewaandaa? Kama wamechoka watafute wenye stamina ya kuhakikisha tarehe 15 mnanikabidhi kwamba ngoma hii hapa. Waelewesheni, na kwa sababu mtatumia simu zenu. Kwa wale ambao watakwenda maeneo ambayo mitandao inasumbua, bado mfumo unaruhusu, unaweza ukaspare zile document alafu ikaja ikafunguka sehemu yenye nini, yenye mtandao. Kwa ni teknolojia ambayo inaweza ikawa na msaada mkubwa sana. Lengo langu, nataka katika mkoa wetu wa Arusha tuweze kukabidhi hili zoezi kuanzia tarehe 16. Yaani katika nchi si tuseme tumemaliza, tunasubiri sensa ya makazi. Wako watu ambao wataanza kutengenezea miundombinu mingine. Nikikuta mtu ana chuma chakavu na tukikuta kuna bomba hilo, ni lazima tutamshughulikia. Kwa hiyo mabomba hayo yaangaliwe na yalindwe na kila mtu.
Mafunzo tumepata, japokuwa yatakuwa na changamoto nyingi, lakini tutakabiliana nazo na tutafanya kazi kwa ufasaha, na kuna maelekezo yamewekwa kwamba siku za kumaliza tutajitahidi tumalize kwa wakati kama mkuu wa wilaya alivyoelekeza.